Kama kifo kingebagua basi kingetuachia pia Bradley Lowery wetu, ili awe miongoni mwa mashuhuda safari ya kurejea kwa Sunderland ndani ya EPL. Kama siku ya mwisho itakuwa na sauti, tutamfanya Lowery aongee na sisi wapenda soka. Sherehe za mbinguni zikiruhusu kila kitu, sisi tutakuwa bize na Bradley tukicheza mpira. Inakuhitaji moyo wa ujasiri sana ili kusoma hadithi ya yule kijana mdogo aliyepata maradhi hatari ya kansa tangu akiwa na miezi 18. Kansa ilitafuna mwili wake kwa ndani, ikamwachia tabasamu tu usoni. Ndiyo, ni Bradley Lowery. Aliendelea kucheza bila kujua siku zake chache zilizobaki. Kifuani alikuwa na moyo uliopenda football. Akilini mwake akaichagua Sunderland. Stadium of Light ikawa ndiyo sehemu pekee iliyobeba tumaini la mwisho la maisha yake. Jermaine Defoe akawa rafiki yake. Amani yake ikaishi kwenye uhalisia uliotukuka. Bradley alitumia kila dakika yake kutonesha thamani ya pumzi chache alizobaki nazo. Alicheza, alikula, alilia, aliongea na mwisho akatuachia dunia yetu. Baada ya miaka 6 kuishi, Bradley akatupa mkono wa kwaheri tarehe 7 Julai mwaka 2017. Ilikuwa ni miezi miwili baada ya Sunderland kushuka daraja baada ya kumaliza nafasi 20 katika msimamo wa ligi kuu ya England msimu mwaka 2016 msimu mwaka 2017. Maisha ya Bradley yalikuwa somo la jinsi ya kufurahia kila sekunde hapa duniani. Ni rasmi, Sunderland imepanda ligi kuu ya England kwa msimu mwaka 2025-26 baada ya kusota Championship kwa miaka 8. Bradley Lowery huko alipo atakuwa amefurahi. Basi kama vifo vingekuwa na ratiba ya rehema, basi vingempa Bradley Lowery ruhusa kushuhudia ndoto ya klabu yake ikitimia. Sunderland imepanda daraja, lakini yeye hayupo kushangilia, kupiga kelele wala kushika mikono wachezaji kama zamani. Hayupo kuvalishwa skafu nyekundu na nyeupe yenye logo ya The Black Cats. Hawezi tena kuzisikia sauti za mashabiki wakilimba jina lake pale Stadium of Light. Bradley hayupo tena kimwili, lakini kila mpira unapoingia wavuni, kila kelele za ushindi kuna pumzi ya Bradley ndani yake. Kila bao linalofungwa msimu huu lilikuwa na sauti isiyoonekana, niko hapa. Kila shangwe ya mashabiki ilikuwa kumbukumbu ya tabasamu lake. Alikuwa ni shabiki maarufu wa klabu ya Sunderland akiwa na umri wa miaka 6, ambaye tatizo lake la kiafya liligusa nyoyo za mashabiki wengi wa soka barani Ulaya. Bradley alikuwa anaugua ugonjwa ambao kwa Kiingereza hufahamika kama neuroblastoma, aina nadra ya saratani, tangu alipokuwa na umri wa miezi 18. Bradley alifanywa kuwa kibonzo au nembo ya klabu hiyo na akaunda urafiki wa karibu na mshambuliaji wa klabu hiyo Jermaine Defoe. Tukio jingine la kukumbukwa la Bradley Lowery ni aliongoza wachezaji wa England kuingia uwanjani Wembley wakati wa mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia dhidi ya Lithuania. Wahisani walichangisha zaidi ya euro 700,000 kulipia matibabu yake pale New York mwaka 2016. Lakini madaktari waligundua kwamba saratani yake ilikuwa imeenea sana na hangeweza kutibiwa. Hii leo katika Rebound nimekujuza kuhusiana pia na Bradley Lowery, mmoja ya mashabiki wakubwa wa klabu ya Sunderland aliyefariki tarehe 7 Julai mwaka 2017, ikiwa ni miezi miwili baada ya Sunderland kushuka daraja baada ya kumaliza nafasi 20 katika msimamo wa ligi kuu ya England msimu mwaka 2016-17. Hii leo msimu mwaka 2024-25 Sunderland imerejea katika ligi kuu pale nchini England.